Tanzania mnaona kwamba handball pengine ina watu wachache, lakini duniani handball ni mchezo wa pili kupendwa na watu wengi na kuchezwa na watu wengi. Kimsingi historia ya handball ni ndefu na ni pana. Historia, muda wetu mwingi kuizungumzia historia hiyo, ila ni vema tu kufahamu hapa nchini handball ilianza kuingia lini, ni vizuri zaidi. Kwa hapa nchini handball iliingia mwaka 1968 kwa mara ya kwanza. Usiandike, nitakupa handouts ambalo mtaenda kuzishughulikia baadaye. Sawa sawa, eh? Nimesahau pale guest. Kwa hiyo utakuta kwamba ilipopokelewa handball hapa Tanzania, kwanza aliyekwenda kwenye mafunzo ya awali yeye ilipokuja hii kwamba ni handball, basi wakaitranslate kwamba ni netball. Kwa yule mama alikuwa anafundisha pale shule moja pale Dar es Salaam, Jangwani kama sikosei, basi akaenda fanya nini? Kuhudhuria yale mafunzo. Kwenda kule akakutana na kitu kinaitwa nini? Handball, kwa maana mpira wa mikono, sio nini? Netball. Si ndio yaka vizuri eh? Basi baada ya kurudi na hiyo taaluma na nini, watu wa mwanzo kuipokea taaluma hii ilikuwa watu wa nini? Wa majeshi. Kwa hiyo watu wa majeshi ndio walianza kuipokea hiyo vizuri, na baadhi wengine walimu kutoka shule za msingi ambao walienda kwenye mafunzo, baadaye nao wakachukuliwa na nini? Na majeshi. Hao ndio walikuwa walimu wa mwanzo kuanza kuifunza hii handball na kuanza kuitawanya miaka ya 72. 1972. Si ndio vizuri eh? Kwa hiyo mpaka sasa tunaicheza. Sasa hivi tunapambana yani kuitoa kwenye majeshi kuleta kwenye nini? Uraiani. Kwamba wote tuicheze sasa hii handball. Si naeleweka vizuri? Kwa hiyo ni mchezo ambao hauna gharama kubwa, hauna shida kubwa, mahali popote unaweza ukafanya nini? Ukachezeka. Cha msingi ukifuatilia namna ya kutrain au namna ya kufundisha, basi utafika mahali unakuwa na timu yako nzuri, wala haina shida. Tuko pamoja mpaka pale. Baada ya hiyo.